Haleluya, haleluya! Makutano walioko karibu na walioko mbali, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma katika Biblia Takatifu Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Karibu msomaji wangu.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na mstari ule wa 28.
Ndiyo.
Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha.
Anasema Yesu akapaza sauti yake akaongea maneno machache ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Fumba macho yako nione. Takatifu Mungu wetu na Mwokozi wa maisha yetu, maneno haya yanaposikika kwa watu wako, naomba neema yako ya kuelewa ikawe juu ya watoto wako, ukawajalie watoto wako kila mmoja kusikia na kuelewa, ili atambue neema yako na upendo wako juu ya maisha yake, na kisha ayajue makusudi yako na ayazingatie. Katika jina lako Yesu Mwokozi naomba nikishukuru, amen.
Amen.
Hapa tunaona, hebu rudia tena, kuna watu hawajasikia vizuri.
Tarudia tena.
Ndiyo.
Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na mstari ule wa 28.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Biblia inasema hapa Yesu anazungumza na watu wote walioko hapa.
njoni kwangu,
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha.
nyote msumbukao na wenye kulemewa nami nitawapumzisha.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaposema njoni kwangu ninyi nyote, hajasema Wasukuma peke yao, hajasema Wanyamwezi peke yao, amesema watu wote wa kila kabila na jamaa na lugha. Akapaza sauti yake akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Amen.
Maneno haya ni maneno ambayo tunamwangalia Yesu kwanza, yeye ni nani? Yesu ni Mungu mwenye upendo kwa mwanadamu, na kwa sababu anawapenda wanadamu, alipotazama akiwa mbinguni, aliyaona mateso ya wanadamu, aliziona shida na matatizo zinazomsibu mwanadamu. Ndiyo maana akatoka mbinguni akashuka hapa duniani. Alipofika duniani ili watu wamkaribie, alilazimika kuvaa mwili, akavua ule mwili wa mbinguni, akavaa mwili huu tulionao, na ndipo akawa na uwezo wa kuzungumza na watu, akawa na uwezo wa kuzungumza na watu na kuwatembelea kama ambavyo alimtembelea Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru. Tunaona Zakayo alitamani kumwona Yesu, lakini Yesu alipofika mahali pale akaiona kiu ya Zakayo, akaziona na shida alizokuwa nazo Zakayo. Ndipo Yesu akamwambia Zakayo, leo nitakuwa nyumbani kwako.
Maana yake Zakayo aliweza kumtambua Yesu yeye ni nani, kwa sababu alimtambua, alijua Zakayo kwamba nikimwona Yesu maisha yangu yatabadilika. Zakayo alikuwa mdhulumati, Zakayo alikuwa mtoza ushuru, aliwatesa watu, akiwatoza hongo, akiwatesa kiuchumi. Lakini aliposikia habari za Yesu, alitamani kumwona Yesu, alitamani kumwona Yesu, alitamani kuzungumza na Yesu, alitamani kueleza shida zake kwa Yesu wa Nazareti. Yesu alipokuwa akipita pale, akaiona kiu ya Zakayo, na Zakayo akaambiwa, leo nitakuwa mgeni wako. Haleluya! Zakayo akamkaribisha Yesu nyumbani kwake. Zile dhambi na mizigo iliyokuwa inamsumbua, zile roho za dhuluma zilizokuwa juu ya Zakayo, zile roho za rushwa zilizokuwa juu ya Zakayo, zile roho za kunyanyasa watu zilizokuwa juu ya Zakayo, Yesu alipoingia kwake, zile roho zilimkimbia, Zakayo akabaki salama.
Hallelujah.
Haleluya! Nataka nikwambie, inawezekana kuna watu wamelemewa na mizigo ya uganga. Nataka nikwambie, hizo roho za kiganga, hizo roho za mababu, hizo roho za ukoo, ukimkaribisha Yesu zitakukimbia zenyewe, utabaki huru, kwa sababu Yesu anapindua pindua meza zao.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Yesu akawapenda ulimwengu, akaamua kuja. Alipofika akapaza sauti yake akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kuna watu wamelemewa na mizigo ya ulevi, Yesu atawapumzisha kama wakimhitaji Yesu. Kuna watu wamelemewa na roho za ukoo, Yesu akimkaribia hizo roho zitawakimbia zenyewe. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Yesu anawapenda watu, Yesu anatupenda. Ndiyo maana akaona shida tulizo nazo akatuhurumia. Alipotuhurumia akaona ipo sababu ya kuja kuwatangazia mlango wa neema wale ambao watahitaji neema.
Hallelujah.
Mungu wetu halazimishi, Yesu wetu halazimishi. Angekuwa analazimisha wanaona kwenye pombe, angekutana nao huko, angewachapa fimbo, wangetoka kule nduki na wakangekimbia kwa mchungaji. Angekuwa analazimisha, angewakuta wanaona kwa waganga wa kienyeji, angewachaza fimbo, wangetoka nduki wakakimbia kwa mchungaji.
Amen.
Lakini kwa sababu yeye halazimishi, ndiyo maana alipaza sauti yake akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana yake ni nini? Maana yake kuna watu wamelemewa na roho za maonezi, wakilala usiku wanapelekwa majarubani, wanalima kwenye mashamba ya watu. Kuna wengine wamelemewa wakilima hawavuni, maana shetani anawatumia watu wake, wanakuja kuiba kwenye shamba lako kwa sababu hauna Yesu. Lakini ukiwa na Yesu, huo mzigo wa kuonewa, huo mzigo wa kunyanyaswa, huo mzigo wa kubezwa, huo mzigo ambao umekusonga, umekulemea, Yesu anakupumzisha. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya!
Nampenda Yesu wa Nazareti. Aliponitazama akasema njoni kwangu, mimi nikamwona nikakimbia kwake, akanipumzisha. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu, niko huru. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie siku ya leo, siku hii ya leo, dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, kwa sababu ya mzigo wa dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mzigo mzito, umewalemewa ulimwengu na dunia inawayawaya. Sikiliza nikwambie, kwa sababu dunia inawayawaya, kwa sababu dunia inalewalewa, inaenda kuanguka. Ikianguka haitainuka tena, ikianguka haitainuka tena. Wale waliopumzishwa mizigo yao, wale waliotuliwa mizigo yao, waliomkimbilia Yesu watakuwa mahali salama. Wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao watakuwa mahali pazuri. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 hadi 17. Msomaji wangu karibu. Naomba usikilize maneno haya.
Kitabu cha Ufunuo,
Ndiyo, sura ya 6 mstari wa 12 hadi 17.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita,
Akasema, nami nikaona alipofungua muhuri.
palikuwa na tetemeko
Alipofungua muhuri pakatokea tetemeko,
la nchi,
tetemeko la nchi.
jua likawa jeusi kama gunia la singa,
Jua likawa jeusi kama gunia ya singa,
mwezi wote ukawa kama damu,
mwezi ukabadilika rangi ukawa kama damu,
na nyota zikaanguka juu ya nchi
na nyota za mbinguni zikaanguka juu ya nchi, kama vile mtu anavyopukutisha mapoza yake.
kama vile mtini anapopukutisha mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi.
Unapotikisha huo mti na upepo mwingi kama kisulisuli,
Mbingu zikaondolewa
mbingu zikaondolewa kama kurasa, kama karatasi,
kama ukurasa ulivyokunjwa,
kama ukurasa wa karatasi ilivyokunjwa,
na kila mlima na kisiwa
na milima ikahamishwa, yani milima na visiwa vikahamishwa mahali pake.
na wafalme wa dunia
Mambo hayo yalipotokea, ndipo tukaona wafalme wa dunia
na wakuu na wajemedari
na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakakimbia kujificha kwenye mapango,
na matajiri wenye na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika mapango na chini ya miamba ya milima,
chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, enyi milima na miamba, tuangukieni, tujifiche,
wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, sitirini mbele za uso wake yeye
tujifiche mbele ya uso wake yeye aketiye juu ya kiti cha enzi na hasira ya Mwana-Kondoo.
aketiye juu ya kiti cha enzi, hasira ya Mwana-Kondoo. Kwa maana iliyo kuu hasira yao kuja, nani nani awezaye kusimama?
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, nani nani awezaye kusimama? Sikiliza nikwambie, hapa nasema Ya kwamba baada ya mambo hayo jua limekuwa jeusi na mwezi umegeuka kuwa damu na milima imehamishwa mahali pake na visiwa vikahamishwa. Wafalme wa dunia walipoyaona haya yaliyotokea, wakashikwa na huzuni, wakaanza kuogopa, wakakimbia kwenye milima. Walipofika kwenye milima, wakaiambia milima mikubwa, enyi milima, kama milima ya Kilimanjaro, tuangukieni.